Okay, karibu tena mwanamichezo mwenzangu, natumaini wewe ni mzima wa afya, mimi pia ni mzima wa afya. Kwa leo niko hapa kwa ajili ya kuletea taarifa hii kutoka Yanga African Sport Club. Timu ya Yanga imezidi kupata hofu kubwa kuelekea mechi yake ya klabu bingwa inayokuja pambele dhidi ya Mamelodi Sundowns. Hii ni kutokana na idadi ya majeruhi ya wachezaji tegemeo ambaye wameipata kwa siku za hivi karibuni. Yanga sasa wana majeruhi zaidi ya watano ambao wamepata kwa siku za hivi karibuni, tukianza namba moja ya Aucho ambaye alipata majeruhi wiki kadhaa nyuma na alipelekwa hospitali na kuweza kufanyiwa upasuaji mdogo wa goti, hivyo amekosa mechi za ligi na bado hajarejea uwanjani. Lakini pia katika mechi kati ya Yanga na Geita Gold, Kibwana Shomari naye pia aliweza kuumia katika kipindi cha kwanza tu ikiwa ni dakika ya 38 na aliweza kutolewa nje na alikuwa ameumia katika kifundo cha mguu na ilionyesha ni jeraha lililokuwa kubwa kwa sababu namna alivyotolewa alionyesha sana kusikia maumivu makali wakati anabebwa. Pia katika mechi iliyopigwa kati ya Azam dhidi ya Yanga, Yanga iliweza kupata tena majeraha wawili ambao ni wachezaji wa kutegemewa. Namba moja alikuwa ni Pacome Zouzoua ambaye yeye alipata majeraha katika kipindi cha kwanza tu. Mwanzo alionyesha kupata majeraha lakini akaendelea kucheza mpira, lakini baadaye kidogo aliweza kuanguka chini na kuonyesha kwamba hawezi kuendelea, na inaonyesha ni jeraha ambalo lilikuwa ni zito kwa sababu kwa namna alivyotolewa, alitolewa akiwa na maumivu makali sana na aliweza kukaa pale benchi. Pia wakati mpira unaisha, alionyeshwa akipelekwa katika vyumba vya kubadilisha nguo akiwa amebebwa juu juu, hivyo inaweza ikawa ni jeraha serious sana. Mchezaji mwingine aliyepata majeraha katika mechi hiyo hiyo ya Azam na Yanga alikuwa ni Yao Kouassi ambaye katika kipindi cha pili naye aliweza kupata majeraha ambapo aliweza kutolewa moja kwa moja kwa kuwa alishindwa kuendelea na mechi hiyo. Hivyo mpaka sasa Yanga wana jumla ya wachezaji wanne ambao wako majeraha serious, huku mashabiki wa Yanga wakiwa na hofu kubwa kuelekea katika mechi yao ya klabu bingwa ambapo wanahofia kwamba wanaweza wakawakosa wachezaji wao tegemezi wanaowategemea katika timu hiyo. Hii inaweza ikawa ni pigo kwa Yanga kama wachezaji hawa hawataweza kurecover, yani kupona kwa muda mfupi kabla ya mechi ya Mamelodi. Maana yake wachezaji hawa wamekuwa na impact kubwa sana katika kikosi cha Yanga katika siku za hivi karibuni. Okay, naomba usubscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share kwa update nyingine mbalimbali za michezo kama hizi. Asante sana.